Amolo Odinga na William Samoei Ruto, lakini kitu ilifanyika na kataa mwenye alifanya hivyo asikwe na awekwe ndani na hata apigwe head asifungwe.
Auliwe, auliwe, auliwe yeye pia.
Lakini tusiweke siasa ati sasa tuone ati Wajaluo nyinyi mnakufa sana na mko kwa serikali, kumbavu nyinyi. Kuna watu si wajinga bwana. Ati Wajaluo nyinyi ati nyinyi si mnaona mnakufa na nyinyi mko serikali muoni. Wewe unaona tuoni, kumbavu wewe.
Tunaona bwana, tunaona malaya hao
Tunaona. Na nimekuambia kwetu ni uchungu zaidi.
zaidi, malaya hao.
Ni kijana mwenye alikuwa amesoma, mwenye alikuwa na future, akauliwa tu. Ni uchungu, lakini tusiweke siasa. Ati Wajaluo wanauliwa, muoni, tokeni.
Toke tuende wapi?
Tumekufa wengi bwana, tumekufa. Majoda akakufa, Tombo akakufa, Museno Mkulei kaenda akakufa, Otieno Kajwang' wengi. Ama kuongea hadi sasa hivi umekodoa macho, ndio amekufa, mko serikali, tokeni, kumbavu nyinyi.
Hatutoki,
Nimesema ni mtoto wetu na ni uchungu, na ni uchungu wa kila mtu, na musiweke siasa, musiweke siasa,
iwe daraja.
msitupime nyinyi. Jaluo anakufa, kwani unafikiria hatujui tunakufa? Tunajua tunakufa, sio tu wajinga. Raila yuko mwingine, nimesikia anapiga mdomo hapa, ati Raila hajaongea. Raila yuko sahi Kenya, lakini aliongea akasema mwenye alifanya kitu kama hiyo achukuliwe hatua. Unataka Raila aongee nini yenye wewe huwezi ongea? Si wewe hata siongee kitu yenye Raila anaweza ongea. Wewe ukifikiria Raila hawezi ongea, wewe ongea. Raila yuko. Na hata angekuwa baba usiongee, umekudharau ya kutosha. Kila kitu Raila, kila kitu Raila.